Naibu wa chifu eneo la Logologo pamoja na watu watatu waliouawa na majambazi siku ya Alhamisi katika eneo la Logologo, kaunti ya Marsabit, hatimaye wamezikwa. Kwenye mazishi yaliyosombwa na majonzi, familia za sita hao wametaka serikali kuwasaka na kuwakamata wahusika. Chifu eneo hilo alizikwa siku ya Ijumaa. Ben Kirui na maelezo zaidi.
Jumamosi asubuhi, familia, jamaa na marafiki walifika katika makafani ya hospitali ya Marsabit kuanza safari ya kuwasindikiza wapendwa wao ambao maisha yao yalikatizwa ghafla na kikatili na majambazi siku ya Alhamisi. Kwa familia ya Kena Moga mwenye umri wa miaka 45, kifo chake kimekuwa pigo kubwa zaidi. Mjane na watoto sita aliowaacha wakibaki wametamauka.
Serikali ilipe compensation kwa familia wamekosa familia yao, ilipe mali ile imechukuliwa na irudishe ile gari imechukuliwa. Hiyo sio jukumu ya raia.
Wakazi wamelaumu idara za kiusalama kwa kukosa kuwajibika, wakisema sio mara ya kwanza kwa visa vya ujambazi na kuuawa kwa watu kutokea.
All citizens are equal, regardless of whether you have high-ranking officials at the national level, whether you have cabinet secretaries at the national level responsible for interior security or elsewhere, or if you don't have them. And we want equality and fairness in the dispensation of peace and security in our county.
Kumekuwa na wizi wa mifugo ambao ng'ombe karibu milango sita iliibiwa, na machifu hawa pamoja na kiongozi wa wodi, the MCA, wakaweza kufuata nyayo ili kuweza kufikisha mahali ambapo our neighbors wanaishi.
Siku ya Ijumaa, chifu wa eneo hilo Kennedy Kongoman alipewa mkono wa buriani katika mazishi iliyojawa na majonzi na simanzi. Viongozi na watu wa tabaka mbalimbali walihudhuria mazishi hayo wakitaka majambazi kusakwa na hatua za kisheria kuchukua mkondo mara moja. Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Nairobi.